Leo tunamuangazia Eugene Alexander de Kock, chatu mweupe aliyenuka damu hadi mwisho uhai wake. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Ama kweli dunia ni tambara bovu. Hapa kweli wahenga walinena. Nukuu za wahenga zina mafunzo mengi mno. Yaani hawakukosea kabisa waliposema dunia ni mti mkavu. Huenda walihoji kama ingelikuwa ni mti mbichi, basi kila shoka lingeingia na kuharibu. Ya dunia hii ni mengi mno. Sasa leo nikiwa na peruzi ukurasa mmoja baada ya mwingine katika kitabu cha Profesa Pumla Gobodo Madikizela wa Afrika Kusini, na kutana na sura ya upole, tena sura ambayo inaashiria utulivu na ukarimu mkubwa juu ya jalada la kitabu hicho. Hakika Profesa Pumla Gobodo Madikizela amejaliwa kuchokonoa mambo. Ni profesa mwanamke mwenye kipawa kikubwa mno. Katika kitabu chake cha A Human Being Dead That Night, A Story of Forgiveness, anamhoji Eugene Alexander de Kock tena maswali mengi sana. Huenda Eugene hakujua kabisa kuwa mahojiano yake na Profesa Pumla yangezalisha kitabu hiko. Naam, kipo sasa, ninacho mzee. Kamanda Eugene Alexander de Kock alizaliwa mnamo tarehe 29 Januari mwaka 1949 huko nchini Afrika Kusini. Alikuwa ni kamanda mkuu wa kikosi cha jeshi la polisi la Afrika Kusini kilichokuwa maalumu kwa ajili ya kuua wale wote wanaokaidi kufuata amri za serikali. Makamanda wawili wakuu ambao walishika nafasi ndani ya kikosi hicho ni Eugene Alexander de Kock na Dick Coates. Makamanda hawa ndiyo waliowapa mafunzo polisi weusi kwa ajili ya kuwaua wale wote wanaokaidi kufuata amri za serikali, na walengwa walikuwa zaidi wale waliofuata falsafa ya chama cha ANC. Mpaka sasa makamanda wote wawili hawajafanikisha kuondoa uhai wa Jacob Zuma, ingawa walimuinda mno. Katika makuzi yake inaelezwa kuwa Eugene alikuwa ni mtoto mkimya na mpole daima, hakupenda fujo. Daima alikuwa anatulia mahali akiwa peke yake. Baba yake alimfundisha lugha ya Afrikaans na kumpa mafundisho ya apartheid. Taratibu Eugene akaanza kukua kimawazo. Yaani kwenye hii dunia wazazi wanayo kazi kubwa sana ya kubaini nguvu ya ndani alionayo mwana. Mwana bila uleo mwema, utu mwema hatohozi kabisa. Hakuna kazi ya kuishinda kazi ya ulezi hapa duniani. Eugene alikuwa ni junia na baadaye akawa nunda. Na pia neno nunda linatambulika pia kisayansi. Naam, ni kutokana na mamba wa kale ambaye mabaki yake yalipatikana kando ya mto Ruhuhu unaotenganisha wilaya za Nyasa, Ruvuma na Ludewa Njombe. Wakazi wa bonde la mto Ruhuhu, neno nunda wanamaanisha kuwa ni mtu mbishi sana na mwenye nguvu ya ndani isiyopimika. Basi mamba huyo aliitwa Nundasuchus songeensis. Dr. Alan alifafanua vyema katika kitabu chake kuhusu parentolojia. Katika kitabu hicho alijadili Nundasuchus songeensis na Nyasasaurus parringtoni. Huyu Nyasasaurus parringtoni ni mjusi wa kale, tena ni mkubwa kweli kweli, aliyewahi kuishi nchini Tanzania katika bonde la mto Ruhuhu, maeneo ya kijiji cha Ngimgama. Basi na Eugene alikuwa ni nunda haswa. Eugene alitumia muda wake mrefu sana hadi kuingiwa na wazo la kuwa mwanajeshi. Baada ya kuhitimu masomo yake mwaka 1967, alijiunga na jeshi kwa mujibu wa sheria kwa muda wa mwaka mmoja. Mafunzo hayo yeye na wenzake wengine walipatiwa katika kambi iliyokuwepo mjini Pretoria, kilomita 20 kutoka katikati ya mji. Huko ndiko kulikokuja kutumika kama makao makuu ya kikosi maalumu cha kuua watu waliokaidi kufuata amri za serikali. Wakati akiwa mafunzoni, Eugene na wenzake kadhaa walitumwa kwenda katika mpaka wa Afrika Kusini na Botswana kwenda kuwasambaratisha wafuasi wa chama cha ANC waliokuwa wameweka makao yao huko. Eugene alihitimu mafunzo hayo akiwa serviceman, lakini baadaye aligoma kwenda katika hatua iliyofuata ili awe mwanajeshi kamili, na pia aligoma kuhudhuria mafunzo yaliyompasa kuwa afisa wa jeshi. Badala yake akaamua kujiunga na jeshi la polisi. Alipatiwa mafunzo zaidi ya kipolisi mjini Pretoria na kuhitimu vyema kabisa. Baadaye mwaka 1976 Eugene Alexander de Kock alipaswa kupatiwa mafunzo tena ili awe katika kikosi maalumu cha jeshi hilo. Badala yake akabadili mawazo na kisha akaenda katika chuo cha polisi kwa mafunzo ya kuwa afisa. Sasa hapo maisha yakaanza kumnyokea vyema. Ununda ukaanza kumpanda kichwani. Mauaji ya watu wengi nchini Namibia yalitekelezwa na yeye, achilia mbali aliyokuja kuwaua Afrika Kusini. Basi mwaka 1978 Eugene alipelekwa kanda maalumu ya South West Africa, ambayo kanda hiyo sasa ni taifa la Namibia. Kanda maalumu hiyo ilikuwa ni sehemu ya koloni la Uingereza lililotawala Afrika Kusini. Akiwa South West Africa, alipata wakati mgumu sana kupambana na kikosi imara cha Jenerali Sam Shafiishuna Tatekulu Daniel Nujoma, maarufu kwa jina la Sam Nujoma. Nchini Tanzania, Sam Nujoma anaenziwa pia. Ipo barabara kutoka Ubungo hadi Mwenge yenye kubeba jina lake. Kikosi cha Sam Nujoma kilikuwa ni imara zaidi, kilikuwa kikipigania uhuru. Wapiganaji wengi sana wa Sam Nujoma walipatiwa mafunzo nchini Tanzania. Wapo waliopata mafunzo Tanga na baadaye kupata eneo kubwa huko Kongwa, Dodoma. Nchini Namibia, Kongwa inaheshimika sana pia. Sam Nujoma mwenyewe aliwahi kuwa na uraia wa Tanzania kwa muda. Alitumia jina la Sam Mwakangale kama ilivyosomeka hati yake ya kusafiria, akijulikana kama Mtanzania. Sam Nujoma aliwahi kutoroka wodini mjini Mbeya na kutorokea Iringa, kisha Dodoma na baadaye Dar es Salaam kuonana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hii ni baada ya kuwatoroka askari wa Afrika Kusini kupitia Zambia na kisha Mbeya, Tanzania. Mwalimu Julius Nyerere alipofariki, Sam Nujoma ni kiongozi pekee aliyelia kwa uchungu hadharani. Sam Nujoma pengine alifikiria kuwa hana pa kukimbilia tena isipokuwa Tanzania. Alilia sana, kwani hakuwa na cha kuilipa au kuipa fadhila Tanzania. Sasa ni mzee wa miaka 95. Ni kuwache na mchapo wa Sam Nujoma. Tuendelee na Kamanda Nunda, yani Eugene Alexander de Kock. Baada ya kuona kikosi cha Sam Nujoma kiko imara sana, Eugene na wenzake wakaamua kuanzisha operesheni maalumu kwa jina la Koevoet. Ni operesheni iliyowatia simanzi raia wengi wa Namibia. Wananchi wengi wasio na hatia waliuawa chini ya amri za Kamanda Eugene Alexander de Kock. Mwaka 1983 Eugene alirejeshwa Pretoria na kupangiwa kazi katika kikosi cha Vlakplaas, kilomita 20 kutoka katikati ya mji wa Pretoria. Kutokana na kiapo alichowapa Eugene cha kuwa mwaminifu na kujitoa kwa jeshi la polisi, aliaminika sana, hasa utekelezaji wa vitendo vya mauaji ya watu kadhaa huko nchini Zimbabwe pamoja na Namibia katika operesheni maalumu ya Koevoet. Hivyo miaka miwili baadaye Aliapishwa kuwa ni kamanda mkuu wa kikosi cha Vlakplaas. Alikiimarisha zaidi, kwani kilikuwa ni maalumu kwa ajili ya kuua. Eugene alihusika sana katika mauaji mengi mno, lakini kama ilivyo kawaida ya maisha, mbabe hadumu. Lakini pia hakuna anaishi milele akiwa katika cheo, kwani cheo ni dhamana tu. Maana kuundwa kwa TRC nchini Afrika Kusini, hapa namaanisha Truth and Reconciliation Commission, kumesaidia kufichua watu wengi wasiojulikana ambao wamefanya vitendo viovu vingi mno. Hivyo basi, Kamanda Eugene Alexander de Kock na yeye alikamatwa na kuhojiwa. Wakati wa mahojiano na wakuu wa TRC, Kamanda Eugene aliamua kusema mengi sana kuhusu utendaji wa jeshi la polisi, na pia alimtupia lawama nyingi sana Rais Frederick kuwa ndiye aliyetoa ruhusa kwa jeshi la polisi kuua wakaidi wote. Hivyo kikaundwa kikosi maalumu kwa ajili ya kuua watu wote wanaokaidi kufuata amri za serikali. Kamanda Eugene alieleza kuwa amewaua wafuasi wengi sana wa chama cha ANC, lakini mpaka sasa wameshindwa kumfinyanga Jacob Zuma, ingawa walimuinda sana. Kwa mujibu wa kitabu cha Profesa Pumla Gobodo Madikizela, baada ya mahojiano na Kamanda Eugene mwaka 1996, Eugene Alexander de Kock alikutwa na hatia ya kuua watu 98 huko nchini Afrika Kusini, kuteka na kuwatesa raia wa Namibia ya sasa, kumiliki bomu bila kibali, mauaji mengine mengi ndani ya Namibia na utakatishaji wa fedha pia. Hivyo alihukumiwa kifungo cha miaka 212 gerezani. Alitumikia kifungo hicho katika gereza kuu la jijini Pretoria. Tazama, wanakuwa na wewe katika shughuli, lakini ili kujilinda wao mambo yanapomwagika, basi wataonesha kuwa wewe ni mkosaji mkubwa sana, tena unastahili adhabu nzito. Fikiria, Kamanda Eugene Alexander de Kock ameshiriki unyama wote huo ili aliye juu apate furaha. Mwishowe Eugene anaambulia maisha mapya gerezani kwa miaka 212, yani karne mbili na kitu hivi. Hakika adhabu zingine ni za ajabu sana. Mwaka 2007, Eugene Alexander de Kock alinukuliwa akimtupia lawama nyingi sana Rais Frederick kuwa mikono yake ilinawa damu na hivyo kuwabariki wao kwa damu hiyo, waende wakaue yeyote atakayekaidi amri za serikali ya Afrika Kusini ya kibaguzi. Yani hakuchoka kabisa kujisafisha baada ya aliyowatumikia kumtema. Kamanda Eugene mwaka 2010 aliomba msamaha wa Rais Jacob Zuma na kuahidi kuwa atatoa taarifa nyingi kuhusu vifo vya watu wengi waliouawa na yeye kwa mujibu wa serikali. Aliahidi kutoa taarifa zaidi endapo atasamehewa. Alipata nafasi ya kuzungumza na Jacob Zuma kama alivyoomba, lakini baada ya mazungumzo yao yaliyodumu kwa saa 4 mfululizo, msemaji wa Jacob Zuma hakutoa taarifa yoyote ile ye ambacho kilichojiri katika mazungumzo yale kati ya Kamanda Eugene na Rais Jacob Zuma. Yani Zuma siyo bwege kiasi hiki. Zuma anakujua vizuri sana alikotoka. Sasa haya ndiyo maisha. Maisha yetu yana mawaidha mengi mno. Eugene katika wakati mgumu kwake, anaona umuhimu wa msamaha. Anaona kuna umuhimu wa kuwa huru na amani. Anaona umuhimu wa kuwa karibu na watu na kuishi nao vyema sasa. Lakini mbaya zaidi, hana tena pa kukimbilia isipokuwa Afrika Kusini pekee, mahali alipozaliwa na kukulia hadi kuzeeka. Masikini Eugene. Kamanda Eugene na ununda wake wote, utu ukamshinda. Aliamua kuutumia mwaka 2012 kuomba msamaha kwa familia za wale aliowaua yeye, kwa mujibu wa serikali.
Mwezi Januari mwaka 2012 aliandika barua kwa Bheki Mlangeni kuomba msamaha kwa kuwa yeye ndiye aliyemuua Bi Catherine Mlangeni mwaka 1991. Bheki Mlangeni ni mtoto wa Bi Catherine Mlangeni. Catherine Mlangeni ni mtu wa kukumbukwa sana nchini Afrika Kusini. Mwezi Februari mwaka 2012, Eugene aliomba kuonana na Mercia Khoza. Basi Mercia Khoza akaenda gerezani aliko Eugene. Eugene akaanza kuomba msamaha kwa Mercia Khoza kuwa yeye ndiye aliyemuua mama yake Bi Portia Shabangu mwaka 1989. Hapo hapo Mercia alipata uchungu sana na hakumsamehe kabisa Eugene. Yani Mercia alitamani kumrarua Eugene, lakini walitenganishwa na nondo za gereza. Yani Mercia kama angelikuwa ni bouncer, huenda angevunja nondo hizo na kugeuka kuwa simba ili yamrarue Eugene, lakini hakuweza, maana nondo ziliwatenganisha. Eugene aliona uchungu sana wa maisha ya gerezani kuwa si ya ubinadamu kabisa. Sasa ni kuomba radhi tu. Ununda wote ulikuwa umekosa nguvu. Hivyo Septemba mwaka 2014, Eugene akaomba kuonana na Candice Mama. Candice aliitikia ombi hilo. Ndipo alipoenda gerezani Pretoria, na hapo alionana na kamanda Eugene. Eugene alimwomba msamaha Candice Mama kwa kuwa yeye ndiye aliyemuua mzazi wake Glenack Masilo Mama. Kwa huruma kubwa sana, Candice Mama alimsamehe kamanda Eugene Alexander de Kock na kisha akaanza kumfanyia mpango wa dhamana ili aachiliwe. Kamanda Eugene hakuamini kabisa. Candice Mama alimaanisha kweli amemsamehe au anamtania tu? Yani Eugene anasaidiwa na adui yake hivi hivi. Eugene anasaidiwa na aliyowaona hawafai kabisa kuishi. Yani kumbe ya dunia hii ni mengi mno. Sasa mwaka 2015 ilitangazwa kuwa Eugene Alexander de Kock ataachiliwa huru kabisa, ila tarehe ya kutolewa gerezani haikutajwa. Kuachiliwa huru kwa Eugene Alexander de Kock ni juhudi za Candice Mama, ambaye ni mtoto wa mtu aliyeuawa na Eugene Alexander enzi za ukamanda wake. Tazama, sasa Eugene ana umri wa miaka 71. Kwa kweli kuna nguvu kubwa sana katika msamaha. Kumbe binadamu pamoja na magumu mengi sana wanaweza kusameheana na kusaidiana baada ya msamaha huo. Basi tufuate mfano wa Candice Mama katika maisha yetu, na tufuate pia mfano wa Eugene Alexander de Kock kuwa kuomba msamaha kuna faida kubwa sana, na pia ubabe hauna manufaa wakati wote wa maisha. Vile vile tusifuate mfano wa Kamanda Eugene katika nyendo zake za mauaji. Lakini hebu tuyawache hayo, tumwache Eugene Alexander de Kock au malizie mwendo wake kwa utulivu kabisa. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.